TV Media.
Habari ya magaidi kutaka kuja kuvunja fro aiza kibambasi kinachopatikana Luvungi kabla haijafikiria tariki 15, habari hizo tunazipata kwa makini sana na wakuu viongozi wanazifanyizia kazi zaidi sana. Si ya kwamba tunazidharau, tunazielewa vizuri na zinafanyiziwa kazi, lakini tuna imani ya kwamba tariki hizo zitafikiria kabla adui hajawahi kuvuka aiza kunusa kwenye mpaka wa fro hiyo. Okay, Kamanyola mara tena. Wakuu viongozi wa magaidi wa AFC Congo na M23 na wavamizi kutoka Rwanda, wakuu viongozi wao walikuwa na kikao hapo Kamanyola kwa ajili ya matukio yaliyotukia hapo siku ya saba usiku kati ya jeshi ya magaidi wa M23 na hao majeshi wagaidi wa Twirwaneho waliopambana hapo. Kwa hiyo wakuu viongozi walifanya kikao hapo kuja kuwaunganisha na kuwaweka tena pamoja. Na wakuu viongozi hao wamerejea mara tena. Kikao kilikuwa jana siku ya kwanza tariki 9 mwezi wa 6 2025, na wamerejea leo siku ya pili tariki 10 mwezi wa 6 2025. Kwa hiyo wagaidi hao aidha viongozi wa magaidi hao wamerejea, waliotoka Rwanda wamerejea Rwanda, waliotoka Bukavu, Goma wamerejea, na ndio gari zile zilizoonekana kuwa nyingi sana kutoka Bukavu na kuja Kamanyola. Hayo yalijiri hapo Kamanyola. Hamjambo Wakongomani wote mahali popote pale mlipo, na watakia afya njema na yenye baraka kubwa sana, na Mungu azidi kuwabariki nyinyi wote. Pole kwa Wakongomani wote kulingana na hali tunayo sisi sote wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Leo ni siku ya pili tariki 10 mwezi wa 6 2025. Tutakuwa na habari mbalimbali tuwapashe yanayojiri kwenye shamba la vita na mambo mbalimbali. Habari yetu ya kwanza tutakwenda kuwajuza kulingana na habari zinazopatikana mitandaoni, yaani vikundi vingi vinaosikilia silaha kulikoni mapambano yaonekane kwenye shamba la vita, mapambano yanaonekana sasa kwenye mitandao. Wasiopigana ndio wanajitapa kupigana. Hiyo ni shida kubwa sana, ni kubwa shida sana. Na habari zinginezo tutazipata ni habari zilipatikana hapo juzi. Juzi siku ya sita tariki 8 mwezi wa 6 2025 hapo Kamanyola. Na tutawapa habari zinginezo zinazopatikana kwenye shamba la vita Nord Kivu, Sud Kivu na eneo zingine, na habari zinazopatikana kwenye mitandaoni ya kwamba adui amejiandaa anataka kuja kuvunja Luvungi na kadhalika na kadhalika. Hiyo yote inakuwa sasa vita ya media, inakuwa vita mediatike. Kwa hiyo nawashukuru sana, si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Bato Bushiri Egle mzee dola kubwa. Takupasha habari sahihi, habari za kweli. Na kwa hiyo nina muda mrefu kabisa niko kimya, na wengi wanajilaumu, wengi wanasema Dola yuko kimya. Kwa hiyo nitakuwa napanda kwenye vipaza sauti aidha kwenye wakongomani wote kuwapasha habari kukitokea tukio la mapambano aidha tukio lingine. Na ukikuta niko kimya sisemi chochote, ujue kwamba hakuna lolote lile ambapo nitawapasha. Asante na washukuru, tuwe pamoja na habari utakapoipata basi umpe mtu mwingine. Asante. Habari yetu ya kwanza ni habari tunaomba wakongomani wote mahali popote pale tulipo, sisi sote tuwe jicho la kutazama yanayojiri kwenye shamba la vita, kwa kuwa kwenye mitandao kunapita maneno mengi ya wasiopambana ndio wanajitangaza kupambana, na ili tunataka tuliseme kwa kuwa limekwisha kusemeka sana kwenye mitandaoni. Kuna zaidi sana fro inayopatikana Luvungi na kuendelea. Kuna watu wanasema ya kwamba watu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi wafanye kazi, wanaofanya kazi ni wao. Hilo ni jambo ambapo halipendezi sana, na jambo kama hilo linakwenda kuwapa watu nguvu wasiotenda kazi. Kwa hiyo tutaomba Wakongomani nyinyi wote mlipo hapo na wanaopatikana eneo mbalimbali, nyinyi wenyewe muje mfanye uchunguzi kwenye shamba la vita, aidha kwenye fro inayopatikana Luvungi, muone na macho yenu na mujisikilie na sikio zenu ni wanani wanaofunga fro ya Luvungi, kwa kuwa ni mengi yanayosemeka kwenye mitandaoni. Hatupendi kutaja majina ya watu, Kuna wengi wanasema ya kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi, visionnaire mbeba maono, ni farceur, hafanyi chochote, hayupo kufro, vya mingi vinasemeka, atoke kufro, si tutakwenda kubakia kufro. Sasa tunaomba Wakongomani, ili nyinyi wenyewe mupate udhibitisho wa haki ya mambo, munaomba nyinyi wenyewe mufike kwenye fro ya Luvungi, muje mujionee wenyewe. Hapo mtakuwa na jibu mtalipata kwenye fro, na wale wanaopigania kwenye mitandaoni mtajua wanani wanaopigana na wanani wasiopigana. Na hata nyanza za juu huko milimani Minembwe na eneo zinginezo, kuna makundi mengi yanayojidiri ya kwamba wao ndio wanapigana. Wanasema kwenye mitandaoni ya kwamba wao ndio wanapigana, wao ndio wanapigana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na CNPSC yake wapigane. Kwa hiyo ningeomba nyinyi Wakongomani wenyewe muwe waamuzi. Hatuseme maneno ya ubaguzi, lakini wanaotaka kubagua ni wanaopanda kwenye mitandaoni kusema maneno yasiyokuwa ya kweli. Na ndio maana tumeomba Wakongomani wote, nyinyi nyote muwe jicho na wapelelezi, ili mujue yanayojiri kwenye shamba la vita. Kwa kuwa kwenye mitandaoni inaonekana ya kwamba kundi la CNPSC la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi visionnaire mbeba maono komanda force numero 1 alifanya chochote. Na watu wa CNPSC wa William Amuri Yakutumba si wapiganaji wa mitandaoni, ni kundi na ni watu na ni vijana machachari wanaofanya kazi kwenye shamba la vita. Na ijapokuwa tunaingia kwenye coalition ya Rade, tunaingia kwenye coalition ya Rade, aiza coordination ya Rade, si ya kwamba tunabagua watu wengine, lakini wanaopanda mitandaoni mambo wanaosema sio mambo ya kufurahisha, ni maneno ya uongo, ni maneno ya uongo. Kwa hiyo nitawaomba sana Nyakongomani, nyinyi wenyewe wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo, muje mufanye kazi ili mujue wanani wanaofanya kazi, na wale wanaofanya kazi wanastahili kupewa nini? Wanastahili kupewa sifa zao, na sifa ya wale wanaopatikana kwenye shamba la vita ni sifa ya Wakongomani wote, kwa kuwa kushindwa kwetu ni aibu kwetu sisi wote, na kuweza kwetu sisi ni faida yetu sisi sote. Lakini matangazo yanayopitika kwenye mitandao si matangazo mazuri, ni matangazo mabaya yanayobagua na ya ubaguzi. Hiyo yanajiri kwenye mitandaoni, kwenye vikundi vingi leo havipambane kwenye shamba la mapambano, wao wanaanza pambania sasa kwenye mitandaoni. Na hilo ndilo maana tumesema hilo. Asante mara tena, na tazidi kulinukulu na kulisema kwa kuwa yanasemeka sana kwenye mitandaoni. Tunakwenda kwenye fro ya Luvungi. Tukisema fro ya Luvungi inafungwa na coordination inayosimamiwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi visionnaire mbeba maono. Tukisema coordination inayosimamiwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi, hapo tunasema mzee Makanaki, tunasema mzee Rene, tunasema mzee Kamama na tunasema na watu wengine wanaopatikana kwenye fro hiyo. Lakini leo kuna coordination nyingine yenye kuwa tofauti na hii inayosimamiwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Wao wanapanda kwenye mitandaoni na kupasa sauti zao ya kwamba wao ndio wenye kuwa kufro. Jambo la kushangaza sana. Fro yao wanaifungia Uvira, Uvira Centre, lakini wanapanda mitandaoni kusema ya kwamba wao ndio wenye kupatikana kufro ya Luvungi. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na coordination yake hawapatikane kwenye fro. Hilo ni jambo la kwanza tunalikanusha na ni jambo la uongo sana kwa Wakongomani. Sijui uongo tusaidie nini, lakini ukweli utatusaidia ili tuokoe nchi yetu, na uongo utatusaidia kupoteza nchi, na hii sio kutusaidia, ni kupoteza tu nchi yetu. Kwa hiyo ukisikia kwenye fro ya Luvungi kuna waka moto, ujue kwamba ni coordination inayosimamiwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, lakini kuna matawi mbalimbali na kuna wazalendo wanaotoka mahali mbalimbali, wanaotoka Manyema, wanaotoka Katanga, wanaotoka Uvira, wanaotoka Mwenga, wanaotoka Bukavu, wanaotoka Goma na wanaotoka fasi zingine. Yaani fro kubwa kwenye mashariki ya Kongo ni fro ya Luvungi, ndio fro kubwa sana kuliko fro zingine, kwa kuwa hapo kuna kusanyisha makundi nyingi ya Wakongomani, makundi nyingi ya washika silaha wanaopatikana Kongo mzima. Kwa hiyo fro ya Luvungi si ya kwamba inafunga tu watoto wa mashariki ya Kongo tu, hata watoto wa eneo zingine, hata Lubumbashi, hata Mekwatera, hata Kasai wapo wanapatikana vijana wanachapa kazi hapo kwenye fro ya Luvungi. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kujigamba na kusema kwamba fro ya Luvungi yeye ndio anaifunga. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba fro ya Luvungi inafungwa na Wakongomani wote kwa jumla. Na tunakwenda yanayojiri hapo Minembwe. Hapo Minembwe jana kulikuwa mapambano makali sana zaidi ya zaidi. Adui alipata kichapo kikubwa sana hapo Rugezi na eneo zingine ambapo vijana machachari wa mzee William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbaba Maono Komanda Force numero 1 wa CNPSC ndio walifanya kazi wenyewe pasipo kusaidiwa na kundi lingine.
Yaani jana kulikuwa mapambano makali zaidi sana huko, na kundi hilo la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba peke yake, pasipokuwa na coordination, pasipokuwa na coalition, wao ndio walifanya kazi. Lakini cha ajabu kuna watu waliopanda mitandaoni jana ya kwamba wao ndio walifanya hiyo kazi. Ni jambo ambapo linahuzunisha sana. Yaani ni kama mbwa anawindia watu wengine kisha kukamata nyama, mbwa anaishia tu harufu ya nyama na nyama inakula watu wengine. Waliochapa kazi jana ni watu wengine wanaojitangaza waliofanya kazi jana. Vraiment ni jambo linahuzunisha sana. Na ndio maana tunaomba wakuu viongozi na watu wengine muwe makini, muwe macho, nyinyi wenyewe muwe wapelelezi na kujua yanayojiri kwenye mitandao. Na wale waliojitangaza jana ya kwamba wao walifanya hiyo kazi basi, lakini Mungu awahurumie na wasamee. Ila tunaweza sema ya kwamba walifanya kazi kwa kuwa wote ni Wakongomani na waliofanya kazi ni Wakongomani. Hiyo ni hiyo. Na tukienda yanayojiri huko Makatana kulikuwa mapambano makali kubwa sana, wazalendo wachachari walifanya kazi kubwa sana kuwatimua maadui wa M23 na FC Congo, hao magaidi pamoja na hao wasaliti wanaosaliti nchi yetu, Joseph Kabila pamoja na Rwanda inaowasaidia hapo, walipata kichapo kikubwa sana. Na hata upande wa Maruchuru Mheshimiwa Janvier Karairi hapo alifanya kazi kubwa sana hapo juzi na hapo jana. Kwa hiyo kazi inatendeka kubwa sana. Kwa hiyo ndio yanayojiri kwenye shamba la vita. Na tunachoomba sisi wote Wakongomani ni kusimama sasa kidete ili tuangalie jinsi ya kukabiliana na huyo adui anaovamia nchi yetu. Hayo ndio yanayojiri kwenye eneo na mapambano mbalimbali. Hapo Kamanyola muda wa saa 3 za usiku, magaidi yao jeshi la Twirwaneho la Wanyarwanda wanaojiita Wanyamurenge na jeshi yao la magaidi M23 walipambana kwenye kambi yao inayopatikana kwenye nyumba ya Mheshimiwa Katitima pale Kamanyola. Na upande wa magaidi yao wa Twirwaneho kutoka huko milimani Minembwe walipoteza kamanda umoja, koloneli umoja, na waliofia hakijajulikana. Na hivi ilipofikiria siku ya kwanza waligabua pozisio zao wale magaidi wa M23 wakabakia mule mpango wa Mheshimiwa Katitima, na hao magaidi wa Twirwaneho wa Wanyamurenge nao wakachukua kambi nyingine. Hiyo ilijiri hapo. Na walipouliza wa raia, aidha wakaaji wa hapo, walipouliza yaliyotukia usiku, waliwadanganya ya kwamba walikuwa kwenye patrui, wakapigana wao kwa wao. Hayo yalipatikana hapo Kamanyola. Asante. Habari inayojiri kwa muda huu wa asubuhi wa siku ya pili tariki 10 mwezi wa 6 2015 hapo Bukavu palikuwa na mitingi iliyoandaliwa na kuu viongozi wa AFC na hao magaidi M23. Kwa hiyo kwenye mitingi hiyo, aidha mkusanyiko huyo wa raia pamoja na viongozi hao, kumetokea tukio la masasi hapo. Kumetokea wazalendo wasupavu wamekwenda kushambulia mkutano huo na wakuu viongozi hao. Kwa hiyo watu wamekufa, wengine wameumia na mkutano huu umesambaratika mpaka sasa kuendelea. Hiyo ni matukio yaliyotokea Bukavu leo siku ya pili. Asante mara tena. Okay, Kamanyola mara tena. Wakuu viongozi wa magaidi wa AFC Congo na M23 na wavamizi kutoka Rwanda, wakuu viongozi wao walikuwa na kikao hapo Kamanyola kwa ajili ya matukio yaliyotukia hapo siku ya 7 usiku kati ya jeshi ya magaidi wa M23 na hao majeshi wagaidi wa Twirwaneho waliopambana hapo. Kwa hiyo wakuu viongozi walifanya kikao hapo kuja kuwaunganisha na kuwaweka tena pamoja. Na wakuu viongozi hao wamerejea mara tena. Kikao kilikuwa jana siku ya kwanza tariki 9 mwezi wa 6 2025, na wamerejea leo siku ya pili tariki 10 mwezi wa 6 2025. Kwa hiyo wagaidi hao, aidha viongozi wa magaidi hao wamerejea, waliotoka Rwanda wamerejea Rwanda, waliotoka Bukavu, Goma wamerejea, na ndio gari zile zilizoonekana kuwa nyingi sana kutoka Bukavu na kuja Kamanyola. Hayo yalijiri hapo Kamanyola. Asante mara tena.
Amani TV Media.
Amani TV Media.